Kwa jina naitwa Chris Wagofya kutoka Nacha TV. Leo nimekutana na mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Binafsi atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na anajishughulisha na nini. Mkuu, samahani, wananchi wanataka wafahamu kwamba unaitwa nani na unajishughulisha na nini mheshimiwa. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Eliamani Laltaika, nafundisha Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Afrika cha Nelson Mandela, Tengeru, Arusha. Nimetokea kijijini, nimezaliwa kwenye kijiji kinaitwa Nainokanoka, kiko katikati ya Ngorongoro Crater na Embakai Crater. Nimezaliwa pale, ni sehemu ngumu kidogo, born in the jungle. Kwa hiyo tunapokuja huku mjini tayari tuna ile background yetu kwamba unapokuwa swala porini ni lazima ukimbie, vinginevyo utakuwa the next lunch. Kwa hiyo hiyo imetuleta sisi huku mjini, una hustle, hauna muda wa kupoteza, uko kwenye jungle. Wamasai, ukiwa unatakiwa kijana uende jando, kesho yake hamna mtu anakufuata akakuomba akakuombea jamani, pole kijana, kesho. Hapana, ni unafukuzwa, toka, nenda, unatembezwa mtaani, nenda.
Naomba ukatafute maisha.
Sasa ile inakujengea ujasiri. Ndugu mtangazaji, siku hizi hatuna watu wa kufukuza vijana wakatafute. Kwa hiyo kijana anakaa nyumbani, anafikisha miaka 20, yuko nyumbani 30, 35, hakuna mtu wa kumfukuza kwamba nenda shomo. Kwa Kimasai shomo maana yake nenda shomo.
Inaitwa Shombo. Shomo.
Kwa hiyo ukiambiwa shomo, utatafuta mke, utapanga nyumba, utatafuta kazi. Kwa hiyo vijana wetu, ili tujenge taifa lenye watu wawajibikaji, lazima vijana wetu tuambie shomo. Kuna misingi pale. Kwenye msingi unahitaji C3. Kwenye kujenga ukuta mpaka pale unahitaji C3. Kuweka roof unahitaji C3. Hizi C ndizo zinazojenga nyumba ya mafanikio. Na mafanikio ni nini? Nitakuja kutumia ulicho nacho kusaidia wengine na kutumia kipaji chako at the maximum. Sasa nimeonyesha kwamba C ya kwanza, msingi kabisa, ni character. Character ni neno la Kiingereza, maana yake tabia. Jenga tabia yako iwe nzuri. Watu hawawezi wakakuamini kama tabia yako ni mbaya. Na C ya pili ni commitment. Je, uko committed kufanya hilo kitu unachotakiwa kufanya? Sio unaanza kitu ghafla umeacha. Na C ya tatu katika msingi ni cost. Lipa gharama. Kama unataka kuwa profesa kama mimi, soma mpaka ufie darasani. Sio unasoma umechoka. Na ndugu mtangazaji, unavyoniona mimi, kila siku nalala kama sio saa 6 ni saa 7. Niko mezani nasoma mavitabu. Sasa utaniuliza unasoma nini? Nina degree 4 jumla. Ni wakili wa mahakama kuu. Nimemaliza mitihani yote, sina mtihani wowote, lakini nasoma. Sasa unamkuta mtu ana diploma na nusu. Saa 2 unalala.
1.5.
Degree 1.5 unalala. Hapana. Kwa hiyo lazima tuwajengee vijana hamasa.
Wakati kuna watu wana digrii zao 6.
Si alafu halali anasoma.
Mtu ana 1.5.
We una 1.5 unalala. Sasa utashindanaje na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuomba kazi? Hapana. Lazima tujenge hamasa, watu wafanye vitu at the highest level. Kila kitu unachokifanya fanya zaidi. Ndio tofauti kati ya ordinary people and extraordinary. Ili uwe extraordinary unafanya vitu kwa zaidi.
Hongera sana ndugu dokta. Unawaambiaje wananchi kupitia Nacha TV? Wape hata ushauri, japo ushauri wenye kujenga.
Kwa kweli nawapa ushauri wananchi wote na watazamaji wote wa Nacha TV kwamba tujielimishe kadri tunavyoweza, na kwamba ziko njia nyingi za kujielimisha. Nacha TV inaleta habari za kusisimua, za kukufanya uone na mimi naweza.
Kwa hiyo waendelee kuangalia Nacha TV, na mimi ni mdau wa Nacha TV, nitaendelea kuwapa yale machache. Kwa mfano nimesema C9, hapo nimezitaja C3 za msingi, lakini ziko C zingine za kuendeleza ukuta. Kwa hiyo usimisi, ili haya mambo uendelee kujifunza kupitia Nacha TV.